Na ndio maana natangaza nikiwa hapa Murang'a, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe umerarua hii mtu inaitwa Kasongo, sasa anaenda akikuruma. Wewe umerarua yeye mpaka mwisho, Wakenya wataki kumuona, na hatuwezi kubali ati wewe umerarua yeye, wewe umemaliza yeye, alafu watu wengine waanze kusimama president. Hapana, lazima Riggy G ukuwe kwa ballot kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Simamo ndio hayo. You are the presidential candidate ambaye wewe watu wote watataka kuchagua.
Yes, that is Senator for Kiambu, Senator Karungo wa Thang'wa. Kama umesikiza hiyo speech yake vizuri sana, they are just preparing Rigathi Gachagua to be the presidential candidate wa Mlima. And what does it mean to people like Kalonzo Musyoka, people like Fred Matiang'i, people like Eugene Wamalwa, people like Martha Karua, because they are also interested in a presidential, being presidential flag bearers. So Karungo wa Thang'wa kusema kuwa they will not allow anybody to be the flag bearer isipokuwa Rigathi Gachagua. Sababu gani wanasema wanataka Rigathi Gachagua? Tumeona Rigathi Gachagua is very vocal, destroying Ruto every day. Sidhani kama kuna siku Gachagua anaweza lala bila kutosema Ruto must go ama Kasongo one term. Every day lazima Rigathi Gachagua aweze kucampaign against Ruto every day. Tukiangalia the other candidates, when last did you see Martha Karua campaigning against Ruto? Matiang'i mwisho umemsikia lini? Same thing na Kalonzo. At least Kalonzo is trying once in a while. But Rigathi Gachagua has or he's investing heavily ku make sure kuwa Ruto anakuwa one term president. Na matamshi yake huyu seneta wa Kiambu inamaanisha kuwa they are also investing, na kama wana invest na tayari Mlima tunaona iko na more than 6 million votes, it will be very difficult for Rigathi Gachagua to trust Matiang'i na aweze kumsupport na kura za Omogusii community ambazo hazijafika 2 million, leave alone 2 million, hazijafika even 1.3 million. And remember, Gachagua si mtu ambaye anaweza trust Fred Matiang'i. He doesn't trust Fred Matiang'i. Anaona bado Fred Matiang'i anaweza mgeuka at the last minute, you never know. Fred Matiang'i is being sponsored by Uhuru Kenyatta. And you know how Rigathi Gachagua used to attack Uhuru Kenyatta. So, watu wa Mlima Kenya, they are not ready. They are not ready to back any other candidate apart from Rigathi Gachagua. Tukiangalia sorry, ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka can easily make a deal with William Samoei Ruto kama Rigathi Gachagua ama the opposition haitamsupport. Itakuwa much easier for Kalonzo to make a deal with Ruto. Kalonzo ako na over 2.6 million votes. Hizo votes anaweza enda nazo pale kwa Kalonzo, I mean kwa Ruto, then I will make deal. So we are expecting a lot of betrayal in the coming days from opposition. Because venye Rigathi Gachagua na watu wake wanazidi kuongea kila siku, they are fronting him to be the presidential candidate to face William Samoei Ruto because they believe he has the capability to make Ruto one-term president. Ukiangalia hata zile speeches za Rigathi Gachagua compare na other presidential candidate opposition, Rigathi Gachagua has a punch. Huwa akiongea hivi ana destroy Ruto kabisa. He has a punch. He's the only person who can face Ruto head on. Ako na hiyo nguvu. Kalonzo ni mzuri but he's soft spoken. Na knowing the kind of Ruto, the person Ruto is, ukiwa mtu soft, Ruto will destroy you. But Rigathi Gachagua ameonyesha, actually ameonyesha kuwa he has the balls to handle Ruto. That's why watu wengi saa hizi especially from Mount Kenya region, they believe no, wakifanya wapatie Matiang'i, They are likely to lose. The same thing applies to Kalonzo. That's why umesikia speech ya Senator Thang'wa, wanasema liwe liwalo, lazima Rigathi Gachagua akuwe kwa ballot. Now, do you believe Rigathi Gachagua anaweza face Ruto na aweze kumtoa without the backing of these other presidential candidates? Because I know that there's going to be some betrayal hapo mbeleni. So kama Rigathi Gachagua anasimama, who becomes the DP? Kalonzo alisema hawezi kuwa deputy wa mtu tena. Haya, kama Rigathi atasimama, Kalonzo aende asimame kivyake, hapo kuna mtu ataumia, kuna mtu ataumia. Na kama watu watasimama, then Ruto is likely to win. Na kama Kalonzo atapiga hesabu zake za mapema za kupita katikati, huenda ka make deal akuwe deputy president wa William Samoei Ruto, ama apewe position nyingine kubwa kwa government, then Rigathi akuwe leader of opposition. It might work that way. Sababu tuna sasa hizi venye kunaendelea, sasa hivi venye kunaendelea, sasa hivi venye kunaendelea, Rigathi is going to be on the ballot. Rigathi is going to be on the ballot. Hapa kizungumkuti itakuwa na who is going to be the deputy. Matiang'i can sacrifice akuwe deputy wa Rigathi Gachagua, but what about Kalonzo? Kalonzo cannot be a deputy to anyone this time round. Mwenyewe amesema liwe liwalo, lazima akuwe kwa debe. Though I know Kalonzo anaweza change mind. He has sacrificed before for Raila Odinga many times. Anaweza amua, let me work with Ruto. Kama huku hawanitaki, let me now work with Ruto. Let me take my numbers to Ruto. Tuongee, to negotiate a deal. And when Raila will be in Ruto's camp, ama atakuwa na support Ruto, itakuwa much easier. Kalonzo atafeel much safe akiwa side yenye Raila yuko. Remember, they have worked together before. So hakutakuwa na ugumu sana kuweza kuconvince Kalonzo Musyoka kuweza ku support William Samoei Ruto. Politics is all about interest, not feelings. Watu wanaangalianga interest zao. Nikiingia hapa, my interest zitakuwa ziko sawa ama haziko sawa. Sisi ambao tuna vote ndio tuna vote mostly na feelings, but the politicians themselves wanapiganianga interest zao, na ndio maana unaanga after elections they shake hands, wanafanya handshake, maisha yao inaendelea kawaida, they become friends, wanapiga deals. That's how politics works. So Kalonzo Musyoka should be very very careful kuanzia sasa hivi going onwards. Asikae chini akitegemea Rigathi Gachagua atakuwa anazunguka hii Kenya akidestroy Ruto day in day out, alafu at the end of the day amuendorse aseme Kalonzo tosha. Itakuwa ngumu sana kulingana na venye tayari ashaanza kujipanga. Kalonzo now needs to get out and be brutal to this regime if he wants Kenyans to believe that he can unseat Ruto, if he wants to make Rigathi Gachagua believe that he can unseat Ruto, because as it is now, Rigathi Gachagua saizi anaonekana ako very vocal, ako na ile stamina, yani ile punch ile ya ku destroy Kasongo kabisa, yani akiongea anatoa punches, anatoa points, anatoa nini, unaona. But the other leaders, they are somehow cool. Na campaign ya presidential campaign siku tunaweza amuka in the last 4 months ucampaign na ushinde. Remember Ruto, excuse me, Ruto started campaigning 2017 kukuwa president. Not even 2017, 2013 alianza kujipanga pole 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 wakiwa na Uhuru. Term ya kwanza ikaisha, term ya pili sasa akaamua kabisa liwe liwalo na akaingia kwa mlima. That's why he was able to convince the people of Mount Kenya. Alikuwa akishinda huko mara mingi sana. Kampeni zake alikuwa anashinda huko, but tumeangalia mtu kama Kalonzo mara mingi anashinda Ukambani sana. Ukambani tayari ni ngome yake. He should focus on other regions. Anafaa apige kambi Mlima, apige kambi Rift Valley, apige kambi Nyanza, apige kambi Western, atembee Coast. But tukiangalia percentage kubwa sana ya Kalonzo, movement zake anafanya za Ukambani region, which is going to cost him. Maybe atagundua ikiwa too late. Atagundua ikiwa too late. Rigathi Gachagua tayari amesha solidify Mlima Kenya, ameshaishika vizuri hivi. Lakini hata unaona ukiangalia hata Ukambani, Bado haijashikika vizuri na Kalonzo, though ni ngome yake hiyo, hata ifai kumpea wasiwasi. So he should focus on other regions, na anafaa kampeni yake aifanye mara kwa mara, not unatokea tu once in a while. Kampeni ya presidential campaign ya Kenya is not a walk in the park. Na watu wanaona the effort Rigathi Gachagua is in putting in. Ndio maana saa hizi unasikia watu wako wanasema lazima ukuwe kwa ballot. Ni wewe tunataka ukuwe kwa ballot. Tunaona vile una campaign, venye unang'ang'ana kabisa. Then hiyo effort yote hatuwezi chukua tupatie mtu mwingine. So the other presidential candidates, if they want to get the support of Rigathi Gachagua, vile mimi naangalia, they need to up their game. So that's all for today. Remember to subscribe to this channel so that you don't miss any of our political updates.